Asanteni sana na karibu katika kipindi chetu cha Cosmos Connect, na kama kawaida basi tunaingia kupata story nyingine tofauti kwa siku nyingine, na leo hii si mwingine bali ni ndugu Nyambane ambaye nimemwalika hapa kama expert wa pool games ama pool tables, ambayo ndio itakuwa topic yetu siku hii ya leo. Basi labda kabla hatujaanza niwakumbushe tu tuko ndani ya Vimeko Furnitures. Ukitaka aina yoyote ya furniture ambayo ni nzuri katika interior na exterior deco ya nyumbani kwako, unakuja hapa Vimeko Furniture, unaweza kupata furniture ambazo zitarembesha na kuweka sehemu yako iwe nzuri. Basi ndugu Nyambane, karibu sana kwa show yetu ya siku hii ya leo. Na labda kabla hatujaanza nikupatie fursa hii uweze kusalimia watazamaji na uweze ku
Nashukuru sana Bwana Merumi. Kama venye umetangulia kusema, mimi naitwa Bwana Emmanuel Nyambane. I'm an expert in pool tables, specialized in making it, repairing and also playing it.
Okay. Thank you so much. Basi leo nataka tuende tuangalie huu mchezo wa pool table.
Ndio.
Mara nyingi mimi nimekuona ukiwa katika pool tables mingi na hata nimefurahi kusikia kwamba wewe ni expert wa mchezo huu. Labda nikuulize, ulianza kuupenda ama uraibu wako wa mchezo huu ulianza mwaka gani?
Tuseme ni kitambo, tuseme kama 2011 hivi.
Kama 2011. So all the time kutoka 2011 mpaka sasa umekuwa ukijishughulisha zaidi na mambo ya pool table.
Hiyo 2011 nilipenda sana pool table maana nilikuwa Dar es Salaam. Unajua pia Tanzania ndo mchezo unachezwa sana. Nilipokuja Kenya pia nikauona pia na nilianza kujifunzia da. Kuja nilikuwa sijui vizuri, nikuja Kenya nikaanza pia kuchezea huku. Kucheza nikawa nimeshajua kabisa paka kucheza. Pia nikaja nikagundua pia fundi mwenye anatengeneza pool table hapa Taveta alikuwa ni mmoja anaitwa Ndoti.
Okay.
Ndio mimi pia nikaamua sasa kujiingiza katika
Kwa hivyo pia wewe ni fundi sasa wa pool table.
natengeneza pool table.
Ah, very nice.
Ndio.
Sasa katika huu mchezo wa pool table hapa Taveta, utasema ni mchezo ambao umesambaa vya kutosha ama bado kunahitaji pool table ziongezeke?
Bado kunahitajika ziongezeke.
Kwa hivyo pesa iko, pesa iko.
Pesa iko kwenye pool table, pesa iko.
Asante. Sasa tukija hapo kwa pesa katika mchezo huu, nataka unieleze. Uko na pool table kama 4 na wewe ni mwenye pool table. Kwa siku biashara ikiwa iko vizuri, unaweza tengeneza pesa ngapi hapa Taveta?
Pool table moja yenyewe inaweza ikakuachia kama 3,000 4,000 moja ikiwa iko busy.
Moja, ikiwa busy. Kwa hivyo nataka kuniambia ukiwa na pool table kama 3, unaweza tengeneza 9,000 ama hazitapungua 6 kwa siku.
Sababu unajua uona 3,000 ni pesa mingi, lakini ukija sasa ukiconvert kama kwa pool table hizo ni game 150. Sasa game 150 sio game nyingi.
Kwa hivyo hizo game 150 kwa siku.
Hiyo ni shilingi 3,000.
3,000. Wow. Asante. Na utaajiri watu wangapi ambao wanaweza ama ni watu wangapi wanaweza kula ndani ya hiyo pool table 4 kwa siku?
Kuhusu wewe kama mwenye pool table kuajiri, labda kama una pool table 4, unaweza ukaajiri tu labda mtu mmoja wa kwenda kutafuta zile coins. Lakini kuhusu wale wenye watakuwa marefari huwa wanajiajiri katika kila pool table.
Asante. Katika mchezo huo huo pia nimeona counties mingi zimeanza kuichukulia serious. Hata recently nimeona katika county ya Makueni niliona gavana akiwa amepost kwamba kulikuwa na tournament ya hizi mambo na pool table na pool games, na nikaona wa kwanza alipewa shilingi 150,000 kama pool table.
Ndio.
Aliweza kununua pool table ya thamana hiyo. Labda niseme hizi tournament unazichukulia vipi? Je, zinafaa kuwa nyingi sehemu hii ama zinakuwepo ama utaomba hata viongozi wa huko waweze kuzileta?
Itakuwa ni raha sana yani viongozi wakizileta hizo tournament, maana zinasaidia sehemu kubwa sana.
Okay.
Unajua Bwana Merumi, watu wengi wanaonaga tuseme the society ya baadhi ya watu, si wote, maana hata si wenyewe ni society.
Yes.
Wanaonaga kama pool table ni mchezo mbaya wa wakora, lakini pool table inasaidia mahali pakubwa sana sana.
Okay.
Kama mtu kweli angekuwa anaweza kuja pale akaangalia wale vijana wenye wanapata pesa kupitia pool table ile, marefari tu wasingekuwa wanaweza kudharau hiyo kazi.
Kama wewe mwenyewe naamini umefanya hii kazi kwa muda mrefu sana, unawezaje sema kuhusu kazi hii katika maisha yako kibinafsi?
Hii ni kazi moja nzuri sana. Kama mimi mwenyewe nimeshakuwa kwenye pool table, tuseme sasa ile ndo nianze kuwa kama nimefikia kuwa referee, tuseme na kama miaka 9 hivi.
Sasa mara nyingi naona viongozi wana promote mchezo wa football ama ikienda sana riadha ndio kunakuwa unapata kuna tournaments nini. Sasa utawaambiaje viongozi kuhusiana na mchezo wa pool table, waweze kuembrace ama wanaweza chukua jukumu vipi waweze kusupport mchezo wa pool table viongozi wetu?
Viongozi wetu, mimi ningeomba tu wasiuchukulie eti kama ni mchezo mbaya, ni mchezo mzuri sana.
Ndio.
Hata kuna viongozi basi umeona kama huyo venye umetaja Mutula Kilonzo, hata mheshimiwa wetu Bwire pia juzi kulikuwa kuna tournament yake tu hapo mahali 10-11 hapo hivyo, lakini palitokea shida kidogo tu.
Asante. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na maswali kuhusiana na hilo, maana niliweza kupata habari hizo na ningependa unieleze ili tuweze kupata ubora wa ile tournament, jinsi ilivyokuwa, jinsi watu walivyofurahia na jinsi iliweza kuwa na mwamko mpya wa mchezo huu katika eneo hili letu la Taveta. Labda utueleze tu, umesema viongozi wanafaa kuincorporate katika program zao, wasikumbuke tu wana mpira peke yake na michezo ya mpira, lakini pia vile vile wakumbuke na hizi pool games. Labda nikija katika swala hilo la tournament, hebu nieleze jinsi ilivyokuwa. Ilikuwa ni tournament ambayo ni ufadhili ulikuwa unakuja wa mashirika ama ulikuwa ni ufadhili wa kupitia mbunge peke yake? Labda unieleze jinsi ilivyokuwa katika tournament ile.
Ulikuwa ni ufadhili wa kupitia mbunge peke yake, ambapo mbunge alikuwa ametoa shilingi 30,000 vijana waweze kushindania, yani mwenye ataichukua kama tu venye na zile zinaga za mpira football venye inakuwa kama wameweka kitita kama cha 150,000. Sasa mbunge alikuwa ametengea vijana 30,000.
30,000 kwa ajili ya hiyo tournament ambayo ilikuwa ni tournament ya siku moja.
Ilikuwa ni ya siku moja.
Okay.
Ambapo sasa hii ni tofauti sasa na football. Maana hii sasa ilikuwa ili ku exclude jokers, Mtu alikuwa inafaa alipe registration ya 200. Umeona?
It's 200.
Watu wakajitokeza, watu walikuwa ni watu 42. Ambapo ikawa ni kama tuseme 8,400. Ile ni biashara ya mtu kama venye tumeongea, watu hiyo siku walikuwa wamejitolea wakakubali kupeana hizo puli zote nne kwa shilingi 2,000 2,000.
Asante. Sasa labda niulize tu, niliweza kusikia story nyingi, kuna watu walilalamika, watu hawakuhisi vizuri kutokana na tournament ile. Labda ni nini kilisababisha watu wakakuwa na ile hali ya sintofahamu katika tournament ile?
Sasa kama mimi, unajua pia mimi nishawahi kuorganize tournament nyingine, ilikuwa ni ya huyu bwana unamjua Mr. Davis Mwabili, wengi wanamjua kama Inspector Mwala.
Yes.
Ambapo ilikuwa mtu mshindi wa kwanza alikuwa anaenda na 10,000, mwingine anaenda na 5,000 wa pili, huyu wa tatu alikuwa anaenda na 3,000. Sasa mimi hiyo siku ya tournament naita VETA hapa pia mimi nina jina. Sasa mimi kuna watu wenye nikiwaambia pesa iko wanaweza wakajua kweli kabisa pesa iko. Sasa mimi hiyo siku ya tournament nilikutana na manager kabla hata tournament haijaanza, huyu manager wa mheshimiwa
Manager wa Mheshimiwa Bwire.
mwenye alikuwa amejitolea kutupia hiyo 30,000.
Okay. Kweli?
Manager mwenyewe akaniambia kitita kiko mfukoni na akanionyesha paka kupitia ishara ya mfuko 30,000.
30,000. Akasema zipo.
Sasa hata mimi mwenyewe nikatoka na ile nduru nikijua kabisa da leo watu wanaenda na hela.
Leo kumeinuka.
Kenda nikamwambia jamani, nyinyi tu mpambane venye itakuwa, pesa iko, pesa iko, pesa iko. Watu wakajitolea kwa moyo mmoja, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni kitu, unajua game iliisha kwenye saa 5, saa 5 za usiku.
Ndio.
Sasa katika malipo yakawa sasa ndo shida ni duni.
Sasa pesa imetoka shilingi 30,000. Shida ilitokea wapi?
Hapa kutoka shilingi 30,000. Pesa yenye mheshimiwa alitoa ni shilingi 5,000. Sijui kama unaelewa.
Shilingi 5,000 ndio iliyotoka, lakini mlikuwa mmeambiwa pesa iko tayari ni 30,000, lakini mliona shilingi 5,000.
Na si eti nazingizia, sikuambiwa. Hata katika zile posters unajua zilitembea mjini kote.
Niliona hata mimi mwenyewe.
Ukiona tu kwa poster tayari utajua kweli ilikuwa ni shilingi 30,000. Lakini sasa baada washindi kupatikana, wale washindi wanne, namba 1, 2, 3 na 4, pesa yenye ilitoka pale ni 5,000.
Sasa unajua jinsi mimi nimemjua na kumuona mheshimiwa katika tournament zake, katika zile za mipira na nini. Kwa kweli kama ni pesa inatoka huwa anatoa pesa yake yote. Sasa ilikuwaje, ama labda mlijaribu kumpigia simu kujua ni kwa nini iliahidiwa 30 na ikatoka 5,000?
Kwa kweli kwa kumpigia simu mi hiyo siku simu alipigiwa nyingi sana, mpaka manager mwenyewe alipigiwa simu sana, walikuwa washiki. Lakini Mara ya mwisho manager alikuja akashika simu akasema, mheshimiwa, mmetoa shilingi 5,000 kama mchango.
Katika ile tournament.
Yeye aliitishwa mchango na mtu anatoa mchango ile kitu anajiweza shilingi 5,000. Lakini kabla ya tournament ijachezwa story ilikuwa ni nyingine.
Oh, ni sawa. Sasa kufikia hapo nitasema tu kwamba labda wakati mwingine kukiwa kuna tournament ya aina hii ama kiongozi mwingine akifikiria tournament ya aina hii afanyeje?
Kwa mfano kama sasa hii tournament nyingine kama itakuwa walikuwa wamesema itakuwa mwezi wa 3. Lakini hatujui kama itakuwa ni ya kiongozi ama itakuwa ni ya, unajua kama vile nimekuambia kuna Mola alikuja, panaweza tokea mwingine.
Okay.
Sisi tulikuwa tunaomba tu kama ni mshindi, mshindi asiweze waache kutoa ile mambo na pesa. Watoe kitu kama pool table, mshindi apewe kama pool table.
Okay.
Maana pia ni kitu, si nimekuambia venye naingiza hela, ni kitu pia itakuwa imemsaidia in future, na pia hata kiongozi mwenyewe atakuwa anakumbukwa tofauti na hela.
Aweze kujiendeleza nayo. Kwa sababu kama umesema kwamba inaweza kutoa hata shilingi zaidi ya 2,000 kwa siku, inamaanisha hiyo ni kipato kizuri sana kwa kijana.
Kujiendeleza kidogo huyo Na pia pool table unajua ni kitu, si unajua imetengenezwa na mbao. So hii ya juu inakuwaga ni sticker.
Okay.
Sasa ambapo kama itakuwa tuseme kama ni Mheshimiwa Bwire, tournament na Mheshimiwa Bwire, ile sticker tunaweza tukaiweka ni ya Bwire na izungushe. Sema kwamba mimi ni expert, naweza zungusha sticker round wakili Bwire ama mwenye atakuwa amejitokeza.
Uzungushe stika ya wakili Bwire pale ama kiongozi yeyote ambaye atakuwa. Napendeza sana.
Ndio.
Asante. Umesema kwamba hii michezo ikichukuliwa serious inaweza inua maisha ya vijana wengi. Labda nikuulize tu katika hii sehemu ya Taveta, unaweza waambia nini viongozi wetu ambao wapo kuhusiana na mambo ya talanta? Maana najua pia katika kampeni wana promise kwamba kutakuwa na talanta nyingi tutaweza kuziinua. Je, unaweza waambia nini kwa sasa? Wameweza kuchukua hatua gani ambayo unaweza kuwa umeridhishwa nayo, ama unafikiri ni wapi wanaweza fanya jambo?
Ukija kwanza ukiongelea kuhusu hizo ahadi zenye wanakuwa wakizieka ule wakati tuseme kama ni wa kampeni, ambapo kwa mfano imetokea umechagua mtu amepata, lakini zile ahadi zake zote anazisahau, ambapo inakuwa pia haipendezi kwa kweli. Kama kwa mfano mimi, kando na mimi kuwa expert wa pool table, nishawahi rekodi muziki kwa studio fulani tu hapa Taveta. Huo wakati ilikuwa ni bure.
Hapa Taveta.
Taveta hii nilirekodi muziki wangu tu kwa bure, lakini huo muziki ulikuja ukapotea tu.
Na leo hii ukienda uclaim huo muziki kwa ule studio inakuwa vipi?
Mpaka yule producer mwenye alikuwa pale, yeye mwenyewe alifutwa kazi, na kumaanisha wakati alifutwa kazi ni kumaanisha mpaka zile kazi project zake zote zilifutiliwa mbali. Nishafuatilia sana kwa nani kuangalia, lakini nikaambiwa hata hakuna hiyo kitu. Hata nilikuwa tumeimbia tu rais wetu
Ulikuwa umeambia President Bwana Mheshimiwa Ruto.
Mheshimiwa Ruto. Ndio.
Asante. Basi labda niseme tu kwamba wewe ulihisi ni kana kwamba hapo kuna sehemu vijana huwa wanatatizika sana. Maana umeletewa studio, umefanya initiative ya kurecord, lakini mziki wako hujaupata. Sasa pia hapa vile vile kuna wale vijana ambao pia wanapoletewa vitu kama hizi hawazitumii vizuri.
Ndio.
Pia utachukua fursa gani kuambia vijana hapa mtaani? Utasema ni, utawaambia ni, utawapatia advice gani vijana wengine?
Fursa kama hizi vijana tukipata, tusiwe kuwa tunazichezea. Zinasaidia. Unajua sasa hivi mtu anaweza jiona tu ni kijana, lakini unafaa utumie pia mfano pia wa babako ama mtu yote tu ule mkubwa, kumaanisha hata wewe lazima tu utafikia ule umri. Na wewe kwa mfano umekutana na mzee hivi, mzee mwenye unajua anaga kitu, wewe unaonaga anapewa sifa gani? Sifa zake zinakuwa ni mbaya.
Yes. Asante. Ukiangalia kamera hii, nataka uchukue fursa hii. Kuna msemo unasemaga kwamba fanya lolote unaloweza kulifanya, huwezi jua nani anaangalia. Ukichukua fursa hii, weza kuzungumza wewe kama kijana ambaye ni expert wa hii mambo ya pool games ama pool table. Labda ni kitu gani ungeweza kutamani kukifanya katika tasnia hii ya mambo ya pool games?
Mimi kama venye mwanzo pia nilitangulia kusema mimi ni expert. Sasa mimi ningepata tu mtu mwenye anaweza labda kama kunisponsor, niwe naweza kutengeneza pool tables mwenyewe tu hapa Taveta. Naweza.
Okay.
Pool table nzima naweza. Na pia Taveta tutakuwa tunasifika tuna manufacture pool tables. Na bado pia nitakuwa nimeajiri vijana Wengi tu.
Kwa hivyo wewe una uwezo wa kutengeneza pool table kuanzia zero mpaka ikue sawa kabisa.
Mpaka ikuwe yote kabisa.
Basi watazamaji, kijana huyu ameonyesha nia, ameonyesha nguvu, ameonyesha uwezo. Yeye ni expert aliyesomea mambo ya pool table, na anasema kwamba akiweza kupata usaidizi anaweza anzisha sehemu ambayo anaweza anza kutengeneza pool tables, atapatiana ajira pia, vile vile ataweza kusambaza mchezo huu na wengine pia wataweza kupata kazi kutokana na mchezo huu. Basi ukiwa katika nafasi yoyote ambayo unaweza ukaweza kumsaidia ndugu huyu ili ndoto yake ikaweze kutimia, basi utazungumza nasi na tutaweza kumfikia. Basi ndugu Nyambane, tunapoenda kumalizia, utaambia watazamaji nini maneno yako ya mwisho?
Mi pia nirudi tu pia kwa viongozi wetu. Kuhusu hizi ahadi zenye huwa wanatuwekea. Unajua kiongozi kweli anaweza kuja hapa, amekuja amekuta vijana ni wengi, akatoa ahadi tu zenye anajua kabisa zinafurahisha vijana in the name of, unajua akitoka pale anawapatia shilingi 200. Kweli sasa inakuwa ni kama wewe unatumia ile advantage. Huyu mtu nikimpa shilingi 500, kura yake mimi nitapata, naweza nikamwahidi hichi na hichi, lakini bado hutaweza kumtekelezea. Lakini pia nikisema ule kijana pia unajua ni mtu anakuwa. Utamdanganya hivyo leo, utamdanganya hivyo maisha unajua bado anazidi kuwa magumu. Itafikia mahali huwezi mdanganya tena.
Kwa hiyo utasema suala la udanganyifu ama suala la kuwa muongo linasababisha pia saa zingine viongozi hawaaminiki.
100%.
Asante. Basi napomalizia, weza hata kuambia watu waweze kuangalia show ya Cosmos. Karibu.
Watu nilikuwa naomba tu mwe mnaangalia show ya Cosmos ya Bwana Merumi. Huwa ni show nzuri sana. Iko na episode kadhaa. Mimi nimeweza kuangalia Mbote, nimeweza kuangalia Kelly. Hata nilikuwa natamani, hata niliona pia kijana mwingine pia nilikuwa nasikia anataka kugombania MCA, sijui ni anakuwaga na garage mahali tu hapo.
Au Mr. Thomas Mabusa.
Mabusa.
Labda niulize ni kiongozi gani ungempenda siku moja aje aketi hapa tuweze kufanya mdahalo na yeye?
Yaani kiongozi mwenye yuko kwenye kiti ama kiongozi
Mwenye yuko kwenye kiti ama yuko kwenye kiti, mwenye ungependa siku moja aje aketi hapa tufanye mdahalo na yeye.
Kiongozi wa kwanza nilikuwa naomba umpate Wakili Bwire.
Wakili Bwire. Wakili Bwire. Jamani, Nyambane ametamani sana uje uketi hapa tuweze kufanya mdahalo. Na ni kwa nini ungependa Wakili Bwire aje hapa?
Kidogo pia nimeona Wakili Bwire katika viongozi wote pia kidogo kidogo pia kuna interest pia kwa vijana sana sana.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Basi ni wito huo kutoka kijana wetu Nyambane, na leo tumeweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na mambo ya pool games. Basi tutamatishe kipindi chetu cha siku hii ya leo hapa hadi wakati mwingine tutakapokuwa na mgeni mwingine. Kwa heri.